Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Kajala Masanja bana kufunguka na kumchana makavu mzee Harmonize ambaye ni CEO kutoka Konde Music Worldwide. Hii ni baada ya mashabiki wa Harmonize bana kumfananisha bibie Kajala Masanja na Posh Queen na kuzungumza kusema kwamba Kajala bana hawezi kuwa mzuri kumzidi Posh Queen, kwa kwamba Posh Queen ana shape kumzidi Kajala Masanja. Hii ni kutokana na siku ya juzi bana kusambaa kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba Harmonize bana amekuwa akidaiwa na CRDB. Hii ni baada ya Harmonize kuingia deni kwenye hilo CRDB kutokana na kumnunulia magari bibie Kajala Masanja na kusema kwamba Harmonize kuna nini ambacho alikiona kwa bibie Kajala Masanja mpaka kufikia hatua kuingia kwenye hili deni kwa ajili ya kumnunulia hizi gari aina ya Range bibie Kajala Masanja. Hapo ndipo ambapo vuta ni kuvuta zilianzia kwa mtu wa kijamii juu ya mashabiki wa mzee Harmonize na kufika mbali zaidi kusema kwamba bora hizo pesa bana magari angemnunulia mwanadada Posh Queen kwa sababu Posh Queen bana ana uzuri wa aina yake kuliko mwanadada Kajala Masanja. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Harmonize bwana kuna kitu ambacho alikuwa akikipata kutoka mwanadada Kajala Masanja, ndio maana Kajala alikuwa akimvuruga sana mzee Harmonize, na mpaka hivi sasa bana mashabiki wamezungumza kusema kwamba Harmonize bana bado anampenda kwelikweli bibi Kajala Masanja. Sasa kitendo cha Harmonize bana kufikia hatua ya kukopa pesa zaidi ya shilingi milioni 300 kumnunulia gari bibie Kajala Masanja, kweli ni kwamba kile ndicho ambacho kinajidhihirisha kwamba Harmonize alikuwa akimpenda sana bibie Kajala Masanja. Kwa hiyo alikubali kuingia deni la shilingi milioni 300 ili aweze kumnunulia magari ambayo amekuwa akiyapenda bibie Kajala Masanja. Na watu kufika mbali zaidi kusema kwamba kweli bana mapenzi ni upofu, kwa sababu kitendo cha Harmonize kumnunulia haya magari bibie Kajala Masanja kuingia yeye kwenye madeni, kweli ni kwamba inadhihirisha namna gani mapenzi yana nguvu kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Harmonize bana haikutakiwa kumnunulia haya magari bibie Kajala Masanja kwa sababu Kajala Masanja hana muonekano wa kumfanya aweze kununuliwa gari na mzee mzima Harmonize, na ni bora hayo magari angemnunulia bibie Posh Queen kwa sababu Posh Queen ndo ana muonekano wa kuwa na damu, ni kwamba kwanza ana shape nzuri, lakini pia ana umbo zuri, ni kwamba Kajala Masanja ni sex lady. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa mzee Harmonize wakilizungumzia hili swala baada ya Harmonize kuingia kwenye hilo deni ambapo haikustahili Harmonize aingie kwenye deni kwa bibi Kajala Masanja kwa sababu Kajala Masanja bana hana muonekano wa kumfanya Harmonize aweze kununua hizo Range mbili ambapo ameingia madeni, heri angemnunulia bibi Posh Queen. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute bana, bibi Kajala Masanja kwenye moja interview ambayo amefanya kwenye kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, asikia Kajala Masanja akiwachana makavu hawa mashabiki kupitia mzee Harmonize na kusema kwamba yeye bana kwa Harmonize kuna kitu ambacho huenda Harmonize alikuwa akikipata kutoka kwake, lakini yeye anajiona wa kawaida sana. Lakini swala la yeye kufananishwa na mrembo Posh Queen, hilo swala ni la kumkosea adabu bibi Kajala Masanja kwa sababu yeye shape ya Kajala Masanja ni shape yake original, kwa maana kwamba ni shape ya mazoezi, lakini kwenye shape ya bibi Posh Queen bana ile ni shape ya kutengeneza. Sasa huwezi kumfananisha mtu mwenye shape ya mazoezi na mtu mwenye shape ya kutengeneza, kwa maana kwamba mtu ambaye amefanya surgery aweze kutengeneza hiyo shape, ni ngumu sana kuwafananisha watu wawili. Kwa hiyo mimi msinifananishe na Posh Queen kwa sababu shape yangu ni ya mazoezi, lakini ile shape ya Posh Queen ni shape ya kutengeneza. Kwa hiyo sasa ni kama ni sahihi mimi kunishindanisha na Posh Queen juu hiko ambacho nimekizungumza, alizungumza bibie Kajala Masanja kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba mbona kumekuwa kama vile wanamgombania hivi mzee wa Harmonize, lakini mashabiki wengine wamesema kwamba Harmonize bana hagombaniwi na Kajala kwa sababu Kajala alishazungumza kusema kwamba yuko na maisha yake, wala msimhusishe kwenye maisha ya Harmonize kwa sababu yeye tayari alishaondoka kwa Harmonize, yeye alishamalizana na Harmonize, kwa maana kwamba hataki kusikia kila siku mmekuwa mkimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Harmonize kwa sababu ameamua kuishi maisha yake, ameamua kutoka kwenye maisha ya Harmonize, basi mngemwacha aishi maisha yake. Lakini bado mashabiki wamekuwa wakimhusisha sana bibi Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize kudai kwamba yeye Kajala Masanja ndio chanzo cha kumfanya Harmonize ayumbe kimaisha, kwa sababu Kajala Masanja bana alimkomba pesa nyingi sana mzee Harmonize mpaka kufikia hatua kumuingiza Harmonize kwenye madeni. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikizua mjadala mingi sana na kutrend kwa mitandao ya kijamii. Lakini bibi Mange Kimambi, dada wa taifa all the way from Marekani, alishazungumzia hili swala na kusema kwamba msiwe mnamrushia Maneno Kajala Masanja kwa sababu Harmonize yeye mwenyewe ndo aliyataka kwa bibi Kajala Masanja, kwa sababu Kajala Masanja alisha live on kwenye maisha ya Harmonize. Yeye mwenyewe alimuomba msamaha Kajala Masanja warudiane. Sasa kitendo cha Harmonize kumuonesha utupu wake mtoto wake na Kajala, kile ndicho ambacho kilimfanya Kajala Masanja mind na kutengeneza mazingira ya kuweza kumnyonya pesa mzazi wa Harmonize, lakini hakuwa na maana ya kusema kwamba anataka kurudi kwa Harmonize ili aweze kumnyonya pesa, lakini yeye mwenyewe Harmonize aliyataka. Kwa hiyo mtoto akililia wembe mwache umkate. Kwa hiyo Harmonize ili swala la yeye kufiliswa na bibi Kajala Masanja bwana ni swala ambalo alilitaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo mashabiki sio watu wa kuzungumza haya mambo kwa mtu wa kijamii, kumzungumzia Kajala Masanja bila wao kuelewa. Ni kauli ambayo alizungumza bibi Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwatahadharisha mashabiki ambao kila siku amekuwa akimzungumzia mwanadada Kajala Masanja kwamba amemfilisi mzazi wa Harmonize juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini pia bibi Kajala Masanja amezungumza kusema kwamba wala msimfananishe yeye na Posh Queen, kwa sababu Posh Queen ana shape ya kutengeneza, kwa maana kwamba alifanya surgery kuitengeneza ile shape, lakini yeye shape yake ni ya mazoezi. Kwa hiyo kitendo cha yeye kumfananisha na Posh Queen ni kitendo cha kumkosea adhabu, kwa maana kwamba yeye shape yake ni ya natural. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Mzee Harmonize bana hajazungumza lolote juu ile ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kutengeneza hizi vita na vuta ni kuvuta baina ya mrembo Posh Queen pamoja na bibi Kajala Masanja kuwafananisha. Hii ni baada ya kuonekana kwamba Harmonize aliingia dukani kumnunulia magari aina ya Range bibi Kajala Masanja. Ni heri hizo Range angemnunulia bibi Posh Queen, kwa sababu Posh Queen bana ndio anaendana na Harmonize kwa sababu ana muonekano mzuri kuliko Kajala Masanja, kutokana na Kajala umri wake umekwenda bana. Ni kitu ambacho kinaendelea ku make headline na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Posh Queen alishazungumza kusema kwamba yeye kwa Harmonize yeye ndo alianza, kwa sababu ni miaka 8 iliyopita aliwahi kuwa na mahusiano na Harmonize, lakini kwa vile Harmonize alikuwa hana pesa alishindwa kuwa naye kwa sababu yeye Kajala Masanja, I mean Posh Queen ni mwanamke ambaye anapenda sana pesa, kwa maana kwamba hawezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa. Ni kauli ambayo alizungumza bibi Posh Queen juu ambacho kimekuwa kikitrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki wamezungumza kusema kwamba Harmonize asipojiangalia ataendelea kutumika vibaya, pesa zake zitakuwa zinatumika kwa hawa wanawake ambao hawana faida nao, kwa maana kwamba sio wanawake wa maisha kwa upande wao, wapo tu kwa ajili ya maokoto. Ni kitu ambacho amekizungumza baadhi ya mashabiki kumtahadharisha Harmonize juu ya ambacho kinaendelea kuonekana kwamba ameanza kudrop kwenye industry ya muziki kwa kuendekeza mahusiano. Na nini cha kuzungumza juu ya ambacho tumekusogezea mpenzi Fadlu Bio Media kumuhusu bibi Kajala Masanja na Posh Queen? Nadhani kwamba kitendo cha Kajala Masanja kumchana makavu Posh Queen kusema kwamba yeye shape yake ni ya kufanya mazoezi, lakini shape ya Kajala, I mean ya Posh Queen ni ya kutengeneza. Nadhani kwamba kuna kweli hapo unaendelea, maana ya Posh Queen yeye mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba shape yake sio ya kutengeneza ila ni shape natural. Sasa unani cha kuzungumza juu ya hiki? Hem, drop ya comment hapo chini juu ya hiki ambacho tumekusogezea. I hope umeenjoy. Tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo kingine kale ambako tunatrend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno liko subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Arogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.